Mungu inapofika wakati akataka kumwinua mtu, huwa hawezi kuzuiliwa na mazingira kabisa. Ukifika wakati wa kuinuliwa, Mungu akisema yes, hakuna mwanadamu wa kusema no. Mungu akisema it is a time now, huu ni wakati sasa wa kumbariki huyu mtu, hakuna anayeweza kuzuia. Hata kama watatengeneza, watakaa vikao, watakaa, watasimama, watasema hivi, hii imewezekanaje hii? Acha, watafanya, lakini hawatazuia kusudi la Mungu kwako. Kusudi la Mungu kwako ni jema. Kusudi la Mungu kwako ni safi, kwa sababu anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani yatakayokupa matumaini siku zenu za mwisho, siku zako za mwisho. Kwa hiyo Mungu anapoachilia, anapokutazama, kuna jambo analokuwazia leo, kuna kitu kizuri anachokuwazia leo, kuna jambo zuri ambalo Bwana anakuwazia wewe. Acha wengine wakuwazie mabaya. Mwanadamu anaweza akakuwazia mabaya akasema tuone kama atafanikiwa huyu, tuone kama atafika huyu, tuone kama hiyo biashara ataifanya, tuone kama ataajiriwa, tuone kama ataolewa, tuone kama atazaa, tuone kama atapata kazi, tuone kama hiyo biashara itakaa, tuone kama atafanya nini. Sikia, acha wakuwazie mabaya, lakini tambua ya kwamba Mungu anakuwazia mazuri. Na Mungu akikuwazia mazuri, hakuna haja ya kuogopa tena kama mwanadamu amesema ya kwamba.